Imefika maeneo mengi na tumekubaliana na RUWASA 2025 hakutakuwa na kijiji hakina maji. Hakuna. Mpaka sasa hivi nadhani vijiji 5 ndio vilikuwa havijafikiwa na maji katika wilaya nzima, vijiji 71. Kwa hiyo tupo vizuri sana. Ileje sasa hivi vijiji vingi unapata mawasiliano kwa maana ya minara. Tumepata minara mingi ambayo kila eneo unaweza sasa ukawa na mawasiliano, ukapiga simu ukawa popote. Kwa hiyo mimi naamini wana Ileje, Ileje ya jana sio ya leo. Leo ukienda Sange unapata taa za barabarani. Wana Sange simpo? Taa haziwaki? Taa haziwaki? Kalengo taa zinawaka. Na katika mradi wa Isokole kwenda Ndembo hadi Isoko, kwenye centers zote kuna package ya taa. Na sasa hivi tunaongea na TANROADS. Sasa hivi ukiweka miji pia nadhani tumeona Sange sasa hivi watu wanafanya shughuli zao mpaka usiku. Kalengo sasa hivi wanafanya mpaka usiku. Tuna mpango sasa wa TANROADS hizi centers za hapa kutoka Mbebe kuja Ikumbilo, Msia, tuwe na taa walau ambazo zinaonyesha kwamba sasa upo Ileje. Kwa hiyo wanaotusikiliza ambao hawajatembea Ileje, nadhani sasa Ileje inafikika. Ileje imebadilika. Ileje sasa ni eneo ambalo linafaa. Leo sisi tunavutia sasa watu waje kuwekeza, kwa sababu kila eneo sasa Ileje unaweza ukaja. Kiwanda kama cha maji unachokisema, mimi nakubaliana na wewe, japo si kweli sana kwamba kama una maji mengi manake maji hayo yanaweza kafaa, lakini tutaomba wawekezaji, manake hilo sio la serikali, ni sisi kutangaza fursa kwamba tuna maji bora na watu wenye mitaji na wanaofanya biashara ya maji, basi lile ni eneo sahihi ambalo tunaamini kikubwa tutakachofanya sisi ni ajira, na tukipata ajira maanake hao watu watakuwa na uwezo wa kusaidia familia zetu. Bado tuna mradi ule wa Bwerui kule Wenda ambao upo kwenye mipango pia ya TANESCO ambao naamini utakuwa na uwezo wa kuchangia nadhani kama megawatt kati ya 3 kwenda 5. Bado upo na tunategemea kama utakuja kuanza utekelezaji tutakuwa na ajira kubwa sana na tutakuwa na mabadiliko makubwa sana ya eneo letu la Wenda na kwa Kundali kwa ujumla wake.